Kwa majina naitwa Bila Albano Matemwe, ni mwenyekiti wa umoja wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Baada ya kupata hii taarifa na ratiba ambayo wenzetu wa wanasiasa kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ile ratiba kwetu sisi kama wasafirishaji kwa maana ya madereva ambao tunatoa huduma ya usafirishaji, kwetu tuliona sio rafiki. Ndio tukakaa tukazungumza kama uongozi, tukaja na mapendekezo haya kwa maana ya kushauri ili na sisi tuweze kutoa huduma. Lengo hapa ieleweke, sio kwamba tunakataa maandamano yasifanyike. Tunafahamu yako kisheria, yako kikatiba, lakini tunaona kama yanataka kutulazimisha sisi wengine ambao hatupaswi kushiriki maandamano tuwepo kwenye maandamano, wakati kuna shughuli zingine za uzalishaji zinatakiwa zifanyike. Ndiyo maana ya kuleta hayo mapendekezo yetu. Tunawaomba wanasiasa kwa maana wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wayazingatie haya kwa maslahi mapana ya watu wetu ambao tunawaongoza. Tunajua wao kuna watu wanaowaongoza na sisi pia kuna watu tunaowaongoza, lakini sote tunaiongoza jamii. Kwa hiyo kama tunaiongoza jamii, maanake lazima ifike wakati tushauriane, tuone maslahi ya pande zote mbili. Tunaamini wao ni viongozi, na unapokuwa kiongozi maanake umeaminiwa, una hekima na busara ambazo zinakuongoza ukiachilia mbali ya sheria. Kwa hiyo tunaamini haya ambayo tunayazungumza wenzetu watatusikiliza. Ni kwa maslahi ya mapana ya watu ambao tunawaongoza pamoja na biashara, shughuli zingine ziendelee. Tunaamini kama watakwenda kwa mtindo huu ambao wao wamekusudia, tunaona jiji la Arusha linaenda kufungwa, hakuna shughuli zozote za kijamii ambazo zitakwenda kufanyika. Sisi itatuathiri kwa kiwango cha hali ya juu, maana sisi madereva tumetumwa hesabu na wamiliki. Kwa maana inapofika jioni lazima tupeleke kile kiwango ambacho kinahitajika. Na ukiachia hesabu ambayo tunaizungumzia sasa hivi kwamba tutapeleka kwa matajiri, lakini chelewe kwenye lengo kuu haswa kwamba shughuli za kijamii maana yake zinakwenda kusimama, kwa sababu imelenga kwenye maeneo yale yale ambalo daladala zinakwenda kupita. Maana yake tunakwenda sisi wasafirishaji kwa maana ya madereva na sisi kwenda kulazimishwa kuingia kwenye maandamano ambayo sisi hatukupaswa kuingia. Ushauri wetu mkuu, kwanza waangalie kwamba huduma za kijamii zinafanyika. Tunafahamu kwamba wao wako kazini, wanafanya shughuli zao. Tunafahamu kwamba siasa ni kazi, sawa, na jamii nayo inafanya kazi zake. Kwa hiyo wanapotengeneza utaratibu wao waangalie kwamba shughuli zingine zinaendelea kuliko hiki ambacho kinataka kwenda kufanyika. Tunaomba kwa ratiba ambao wameitoa, tunaomba waibadilishe, na sisi tumekuja na mapendekezo yetu kama tulivyotoka kuyasoma, kwa sababu kwetu sisi wasafirishaji hii ratiba sio rafiki, haitufevi. Nirudie tena kwamba shughuli za kiuzalishaji za nchi zinakwenda kusimama, na lengo letu shughuli za uzalishaji ziendelee, shughuli za kijamii ziendelee, watu waendelee kutafuta maisha kama wao wanavyofanya wanasiasa kutafuta maisha, na watu wengine wawaache wafanye shughuli za kutafuta maisha. Swala la maandamano ni hiari ya mtu, sio kulazimishwa mtu kwa mtindo mmoja au mwingine. Maana hapa tunachokiona kwamba kuna hiari watakao kwenda kwa hiari, lakini kuna watu wengine ambao tayari wanakwenda kulazimishwa kwenda kwenye hayo maandamano kwa sababu ya jiografia yenyewe jinsi ilivyo. Ndio maana tumekuja na haya mapendekezo. Tayari kuna mwafaka ambao serikali wao wameshaufikia, lakini sisi kama wadau wa usafirishaji lazima tuzungumze namna gani ya kuwasilisha taarifa yetu. Kuna namna mbalimbali. Kwa hiyo sisi kwetu tumeona namna bora kabisa ya kuwasilisha ni hii ambayo tumewaita waandishi wa habari mje mtusaidie. Hii kwetu ndio tumeiona namna bora zaidi ya kufanya. Sisi tutaandika barua kushauri, tunaomba tutawaandikia jeshi la polisi ili ikiwezekana wawekewe na wenzetu wa vyama vya siasa waliangalie hili kwa maslahi mapana ya tasnia yetu ya usafirishaji.
Kwa majina ninaitwa Musa Njuga, ni msemaji wa madereva, bi maana katibu mwenezi wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Sisi kama madereva, hao ni viongozi wetu, tunawaheshimu na tunawaamini kwamba lengo lao ni kutetea maslahi mapana ya wananchi. Sasa sisi kama wananchi tunaomba kama walivyotoka kupendekeza katibu wetu na ruti ambazo ametoka kuzungumzia, na sisi tunaomba viongozi wetu wazisikilize, wazifuate ili na sisi tuweze kupata maisha. Ndugu zangu, wanasema riziki ya mbwa iko miguuni.
Sisi ili tupate kula lazima tutoke tukafanye kazi. Leo tukizuiliwa njia zote hizo zisitumike, tusiingize kipato, ina maana sisi riziki yetu siku hiyo tumekosa. Tunategemea tutoke ili tukirudi tuweze kurudi na mkate wa watoto. Tunaomba viongozi wetu, tunaamini ni wasikivu, tunaamini wana lengo la kututetea sisi. Kama kweli lengo lao ni kututetea sisi, basi na sisi wafuate ushauri wetu, kwa sababu wao wanatutegemea sisi na sisi tunategemea wao kama viongozi. Mbadala ni kama zilizotolewa kuzungumzwa na katibu ambao kazisoma, zile ndio njia mbadala, kwa sababu maandamano, sisi kama madereva au kama viongozi hatufungamani na siasa. Yaani hiyo ndio msimamo wetu kwamba sisi hatufungamani na siasa. Kama viongozi wa siasa wenyewe wapo kwa ajili ya kututumikia sisi, na sisi ambao tunawaamini wao wafuate pia ushauri wetu, kwa sababu ina maana siamini kama wao ndio wanajua kila kitu. Hata si wadogo tunaweza kushauri na wakakifuata, mwisho wa siku tukaweza kuamini. Kama leo kwenye hiki kidogo watashindwa kutusikiliza, je, wakipata nafasi watatusikiliza? Na maana tunarudi kwa maana tunaamini watatusikiliza, kwa sababu wanaamini kwetu sisi, pia watapata wanachama. Lakini pia kwenye madereva tunao watu wa namna mbili. Tunao wao wa Chadema, tunao wa CCM, tunao wa TLP, wako vyama tofauti tofauti. Umeona? Kwa hiyo pia wakisema kwamba lazima tuende tukaandamane, tuvunje shughuli, je, jioni nyumbani tunarudije? Je, kwa bosi tunapeleka nini? Na maana sipopeleka hesabu ya bosi, na maana nimekosa kazi, kwa hiyo nitakuwa nimejiathiri mimi kama mimi. Kitu ambacho tunawaomba waweze kutusikiliza ili na sisi tuweze kutengeneza heshima nyumbani. Ndugu zangu, mimi siamini sana kwenye hilo, labda kwa sababu sipo sana huko, kwa sababu ugumu wa maisha hatujaanza kuzungumza leo kama ni ugumu wa maisha. Toka tunazaliwa wimbo ni huo huo, ugumu wa maisha, ugumu wa maisha, mpaka leo na zaidi ya miaka 40 sasa. Ugumu wa maisha. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti wao kwa kusema tu kwamba tusitishe huduma ili tupate urahisi wa maisha, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Watatufanyia nini? Ina maana kwamba leo wenyewe wakipata hatutaendesha magari sasa, kwamba na mimi nitakuwa niko ofisini. Haiwezekani. Bado nitakuwa dereva wa daladala, bado kipato changu kitakuwa ni kile kile. Kama nipata 10,000 ni hiyo 10,000 kwa siku. Na ndio maana naitetea ili hata hiyo siku ambayo nataka waandamane na mimi niweze kupata ile 10,000 yangu.
Umesema ni msemaji. Ruti ngapi? Kuna ruti ngapi kwa jiji lako hapa
Ambazo ziko active kabisa ni ruti 12.
ambazo miongoni mwa hizo kuna
Ziko nyingi.
Kwenye hizo ruti 12 ni ruti ngapi mnaingiliwa?
Ziko ruti nyingi, ipo Nduruma, ipo Moshono, ipo Engutoto, ipo Morombo, ipo Uswahilini, ipo Mapambazuko, iko Kisongo, iko Usariva, karibia ruti 8 au zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo kwenye ruti 12 ruti 8 nzima
Kuna Monduli. Ruti 8 nzima ina maana zinakufa.
zinakufa.
Ruti ambayo hapa itakuwa kidogo ina nafuu nafuu ni ruti ya Ngaramtoni tu. Ndio ambayo itakuwa na nafuu. Maana hata ya Usariva tunasema tu ina nafuu kwa sababu barabara yake ni pana kidogo, inaweza ikatumika. Mamlaka ambayo inasimamia vyama vya siasa, lakini pia jeshi la polisi ambao wanatoa vibali vya maandamano kwenye vyama vya siasa, tunawaomba kabla hawajatoa vile vibali, basi watushirikishe wadau ili tuweze kutoa mapendekezo yetu na maoni yetu, ili mwisho wa siku mkanganyiko kama huu usiweze kujitokeza. Asante sana.
Kwa jina naitwa Ramadhani Zedi Kambelenje, ni katibu mkuu wa chama cha madereva wa daladala mkoa wa Arusha, na ningependa kidogo tutoe mapendekezo yetu kwa hii shughuli ambayo itafanyika hapa tarehe 27 ya wenzetu wa Chadema kuhusiana na maandamano yao. Tumepata ratiba mizunguko yao, lakini na sisi kutokana na shughuli zetu za daladala za usafirishaji tulikuwa tunapenda kutoa mapendekezo yetu kama ifuatavyo. Mzunguko wa kwanza ambao utakuwa unaanzia kwa mrefu, tumekaa na tumejadili na tumependekeza kwamba mzunguko huo ungeanzia kwa mrefu, upitie Sanawari, upitie Mianzini, ushuke stendi kuu, upitie barabara Makongoro mpaka posta ya Meru, na baada ya hapo ukifika Clock Tower ushuke Sokoine Road baada ya kupita barabara ya Fire mpaka posta Meru na hatimaye ishie Lelini. Tumeomba hili na tumependekeza hili ili kupisha shughuli za daladala ziendelee kwa magari ambayo yanatumia barabara ya Fire mpaka Samunge, magari ambayo yanatoka Engutoto, Moshono, Nduruma, Njiro pamoja na Chekeleni. Lakini pia tumejadiliana kuhusu mzunguko wa pili ambao unaanzia JR kule kata ya Usunyai Mzunguko huu tulikuwa tumependekeza kwamba baada ya kutoka Usunyai usipite Mbauda, tumependekeza kwamba upite barabara ya Ngusero uje utokezee Soko Mjinga, upite Ngarenaro hadi Eso Mataa, upite posta ya Meru, then maandamano yaingie lelini moja kwa moja na yasiendelee kwenda Sokoine. Na tuliomba hii ili kuruhusu magari ambayo yanatokea Morombo, Kisongo, Monduli, Karatu yaendelee na shughuli zake za kuleta abiria mjini. Lakini kwa mzunguko wa tatu ambao wameainisha kwamba itaanzia dampo pale kwenye kituo cha bajaji, mzunguko huu ambao ulikuwa upite Sinoni, pia tumeshauri kwamba kwa kuwa njia ile ni finyu, tulikuwa tunaomba mzunguko huu uende ukatokee Morombo, upite Fidifosi, ukutane na wale watu ambao watakuwa wanawasubiri Osunyai pale ambako yanaanzia maandamano ya mzunguko wa pili. Baada ya hapo uje utokee Ngusero, uje Soko Mjinga, Ngarenaro, Posta Meru na hatimaye uende Lelini kwenye makutano yao. Lakini kuna mzunguko ambao utaanzia Tanapa, na wenyewe pia tumeshauri baada ya kuja moja kwa moja ili waache shughuli za magari ambayo yanatokea Morombo, yanatokea barabara ya chini huko, waje wapitie majengo ya chini, wapandishe mpaka Elerai, watokee Raskazoni waje mpaka Sakina, Mianzini, Florida, Da Express, Pama, Disemba, mahakama ya Maromboso, Kilombero, Posta, kisha ingie Lelini. Na hii pia tumeomba kwa sababu waache shughuli za magari yanayotokea njia kuu ya Karatu. Utaathiri shughuli zote za kibiashara, shughuli za kiuchumi na kwa wengine ambao watakuwa wanaenda makazini. Kwa sababu ukiangalia hizi njia ambazo wao wameomba, wanakuja kufunga barabara zote ambazo zinaingia mjini. Kwa mfano tukizungumzia barabara inayotokea Uswahilini, wameomba waje mpaka shule ya Sinoni, afu waje watokee Mnarani. Ukishafika tu pale, na maana shughuli kwa ziendelee, wametuachia tu zile barabara mbili, magari yote yatazuiwa pale, hataweza kuingia. Lakini ukija pia wanaanzia Osunyai pia wameomba watumie ya Mbauda, sawa. Wakitumia njia hii ya Mbauda, ina maana gari zote zinazotokea Karatu, zinazotokea Morombo hazitafanya kazi kwa siku hiyo, kwa sababu ya wingi wao. Kama wao wanavyoamini ule wingi, tunaamini kwamba hakutakuwa na shughuli za kuleta abiria katikati ya miji. Pia nadhani sisi tunafanya biashara, sawa. Biashara zetu zitaathirika kwa kiasi kikubwa, maana itakuwa hakuna shughuli ya kuleta watu mjini, na hizi shughuli zao zinaanza asubuhi, kwamba wanategemea wananchi wote tushiriki. Kwanza maandamano ni hiari ya mtu kushiriki, na pia sisi tuna leseni ya usafirishaji. Kutofanya kazi siku hiyo tutakuwa tunakiuka leseni tuliopewa na LATRA kwa ajili ya usafirishaji. Kwa maana jukumu letu sisi ni kutoa huduma ya usafirishaji kwa siku hiyo. Kwa hiyo zoezi letu litaendelea na shughuli zetu zitaendelea na biashara itaendelea kufanyika. Kwa hiyo tumetoa mapendekezo ili na sisi kama biashara tuachiwe hizi njia tuweze kufanya kazi, kwa sababu wao walichomba, wameomba kuzuia njia zote zinazoingia katikati ya mji ambako ndiko shughuli nyingi zinafanyika za kiserikali, za kimahakama na za mahospitali pia. Madereva ni kwanza, udereva wa daladala ni kazi iliyo rasmi. Wengi wanaokuja mjini kwenye makazi yao wanaletwa na daladala. Sisi kwenda kwenye maandamano tunawanyima haki watoto wa shule ambao watatakiwa waende shule, tunawanyima haki madaktari ambao wanakuja kutibu wagonjwa, tunawanyima haki wafanyabiashara wanaokuja kufanya biashara zao mjini. Kwa hiyo sisi kama madereva watakao kuwepo kwenye maandamano watakwenda, lakini wengi wengi wa madereva watakuwa kazini.
Hamuoni kama mtaonekana mnatumika?
Hapana, hatutumiki na hatuko katika, hatufungamani na upande wowote. Hii ni kazi.